Ya kuhusu huyo msanii, kwanza ni mdogo wangu, siwezi kuweka beef naye kwa sababu anajua kama na mimi na niliwahi kumchukua mkono katika watu ambao walimchukua mkono, sio mara moja, kama mara tatu mimi nimemchukua mkono, namuonesha hapa hapa ni hapa, hapa ni hapa, anajua. Na kwenye jukwaa waliwahi kumziwia asiimbe, angalia underground, mimi nimempeleka nikamwambia kama huyu aimbe na mimi siimbi, anajua na watemwe wako. Lakini palitokea bifu, najua
Yes, wapenzi watazamaji wa Trending Media TV, wapenzi wa mziki wa Buja Flavor, tuko naye hapa mwanamuziki ambaye ni kongwe kabisa kwenye game hili la Buja Flavor. Ni mwanamuziki akitambuliwa kwa jina la GenerenchaBidondo, ila tumekuja kumtafuta hapa, ametuambia eti tukutanie. Hii sehemu ambayo mnaiona ni ku restaurant ya mwanamuziki pia Ciprolite. Tukaja kumtafuta mwanamuziki hapa sasa, tufahamu ya kwamba huenda amekuja kula au amekuja kufanya publicite au amekuja kutembea. Okay, tuongee naye. Unasemaje Generencha?
Vitu viko bien en forme, so namaliza kupata chai.
Unamaliza kupata chai sasa, kwa nini umefurahia kutuleta hapa kwa Ciprolite na Ciprolite, na tunafahamu ya kwamba na wewe una restaurant au umeshaomba bro?
Ya restaurant yangu imefungwa kidogo, lakini Ciprolite pia ni mshikaji wangu, na mie hii restaurant mara nyingi imetokea kwa idea zangu, na ni mtu ambaye tulikuwa tunaishi pamoja kama vile jirani ya Bwiza sisi wote, na mara nyingi ni tusapotiane. Siwezi nikitaka kupata lunch ama msosi ama kitu fulani huwa namsogelea na kuja kumsapoti msanii mwenzangu, inakuwa vizuri sana ya.
Umekuja kumsupport mwenzako hapa kwenye restaurant yake pia, na tunafahamu kwamba ni sehemu ya kusaidia watu ambao hawajaoa, ila tunafahamu kwamba GenerenchaB ameshakuwa na mke anaishi naye ndani. Ni kwa nini umefurahia kuja kula hapa na una mke ndani?
Unajua mambo ya uzunguni bwana, sometime mwanamke sio kumsumbua, amke amke, pika chai, amka, fanya hivi. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa kuandaa nyumbani kwako, lakini ukaja restaurant ukavipata, kama vile kahawa, kama vile chai ambacho kina tangawizi ili ya kukosha koo vizuri. Unaona, sometime unaweza kuwa una tangawizi au kujipanga au asali fulani fulani nini, lakini nadhani kwa restaurant ya Ciprolite kila kitu kipo, na pia vile vile ni moyo, niko na moyo wa kumsupport ndugu yangu asonge mbele.
Ila ukisema ya kwamba eti mke kuweza kumsumbua na kuamka, tuachane na yale mambo ya kusema eti mambo ambayo uliyafuata hapa. Kwa kuweza kumsumbua mwanamke, tunafahamu ya kwamba mwanamke akiwa ndani ya nyumba ndo kazi zake,
Ya nafahamu ndo kazi zake, lakini kuna vitu vingi vidogo vidogo vinatakiwa binadamu ukuwe na kula. Sasa hivyo vitu vyote hawezi kumwambia mke wako avipike chali moya. Kama hivi asubuhi nataka, saa 6 nataka, ni hivi nataka, tangawizi, asali, chapati, nyumba itageuka yae sasa. Nyumba itakuwa na vitu vingi.
inakuwa vigumu.
Inakuwa vigumu. Sasa hivyo vitu kama unaona visimsumbui mke wako, unakuja tu kwenye restaurant unapata mambo ya uzungu. Pako sasa mimi na mke wangu hatupiki, tunaenda sisi wote restaurant, tunakula tu, tuna nani, afu tunafanya mambo mengine, na yeye anajishughulisha na Bidondo mikeke na anafanya kazi zingine. Unajua siku hizi wake zetu tunasaidizana maisha. Unaona ndio hivyo tena. Mtumishi naye anaanza kuwa petete, alipeleka watoto shuleni nini.
Wapenzi watazamaji wa Trending Media TV, tuko naye mwanamuziki kongwe ambaye ni GenerenchaBidondo. Unasikia kwamba ametuongelea mengi kuhusiana na sababu ambazo alikuja, sababu ambazo zilimsababisha yeye kuja hapa kwa Ciprolite. Mpaka sasa tukwambia kwamba wewe ambaye hujaweza kufanya subscribe, jaribu kufanya subscribe ili uweze kupata vipindi vingine ambavyo vitakuwa vikifikia kwenye hii akaunti yetu ya YouTube ni TV Online Trending Media TV. GenerenchaBidondo, restaurant yako vipi itarudi? Itarudi lini au?
Ya kuna mambo ambayo niko nayo, niko nafanya ya kumaliza mambo ya Tanzania huko, kwa sababu nitarekodi huko na kufanya video na MB Dogg. Na sasa haya mambo nikiyatoa njiani, restaurant Bidondo restaurant itaibuka tena. Ya kwa sababu kuna vitu fulani na mtu ambaye tulikuwa tunatumika naye kama vile Gerard alikuwa hayupo. Yani inabidi kutafuta watumishi wapya, Gerard mpya, mambo mapya, afu tuendeleshe kazi kama kawaida. Lakini unajua mambo ya biashara, kuna biashara fulani vinaingilianaga. Sasa vikiingiliana vimoja vinashimama ili vingine vipate nafasi, vingine nafasi yavyo ikitoka vingine vinaingia tena, ni kawaida.
Unatarajia kwenda Tanzania lini?
Ya Mungu akisaidia avant Ramadhani, yani mwezi wa 4 tariki za mwanzo mwanzo, naweza nikaruka nikashuti tu video na MB Dogg alafu nikarudia.
Producer ni nani?
Ya producer ambayo atanishuti alikuwa ni producer wa Q-Boy, kwa sababu nilikuwa naongea na Q-Boy
Si producer ambaye atakushuti cause ni producer ambaye ataiproduce nyimbo yako, yani ambaye ataitengeneza audio.
ambaye alitengeneza audio, tumetengeneza ku Bantu Boy hapa kwa Fizo wakati ule MB Dogg alikuwa hapa.
Siku hizi za nyuma ilikuwa mwaka 2019
Ya MB Dogg alikuwa hapa kafanya show yake huko Kanyosha na Rumonge.
na Rumonge.
Tulipita tunafanya nyimbo. Wakati tulifanya nyimbo akasafiri Tanzania, akanambia video nitamkutana huko.
Okay, tuingie kwa mziki wako wa hivi karibuni ambao uliutoa. Tukaona kwamba ni mziki ambao uliingia kwenye akaunti ya YouTube tarehe 17 mwezi Februari, yani mwezi wa pili. Ila tukitizama kwenye akaunti ya YouTube inakuwa na wimbo una views 1607. Unatizama nini tatizo inasababisha mpaka hii sasa views hizi zisipande, bro?
Ya tatizo ni tatizo moja. Unajua sisi wasanii wa zamani mambo ya YouTube tulikuwa hatuko interesse sana vraiment. Tulikuwa tunajua mambo ya makaseti, mambo ya ma CD. Vitu ya ma YouTube si wasanii wa zamani tulikuwa tuko interesse sana. Yaani watu wenye walivifumbuaga zamani ni kama vile Fariasi, kama vile Lolilo na hapa mapeti peti ba kina Satbia nani ndio walikuwa kufumbua hiyo mambo. Sasa sisi tulikuwa tunabineglige, tulikuwa tunaona kama hiyo sio dili. Kwa sababu sisi tulikuwa tunajua dili ni kupiga show na kuuzisha CD. Mimi hivi nilikuwa nikifanya nyimbo, nafanya CD kama 2000 na kila CD nikipewa 10,000 10,000 na wewe naingiza hela. Niko na watu wangu walikuwa wananunua ma CD. Sasa hayo mambo ya YouTube nilikuwa naona kama yananizingua. Mambo ya mitandao. Lakini kwa hivi ndo wasanii wa zamani sasa tunaanza kuingia kwa mambo ya mitandao. Nadhani mambo yatakuwa mazuri. Hata subscribe zangu hazijapanda. Nilikuwa naomba wafanzi wangu, ukiandika GenerenchaBidondo au ukiandika Bidondo utaniona pale, una subscribe ni vizuri. Na pia hivyo hivyo napenda na najisikia moyo kuingia ndani wakao juu mimi nilikuwa sibizoee, na mtu ambaye alinizingua ni nani, producer wa Sat-B, Kent P, anaambia bwana kaka, unalala siku hizi mambo ya ma CD wapi? Siku hizi wanauzisha mziki kwenye mtandao. Na kuke hivyo nadhani ya amenizingua. Nikamwambia mbona mimi napata hela tu kwa mambo mengine, nikifanya CD zangu na wa manager wangu CD moja 10,000, nikifanya CD 4,000 naingiza milioni 4. Akanambia hapana, siku hizi mambo ya ma CD ni kuchoka. Siku hizi wanafanya YouTube tu inalipa. Basi ndio nikajaribu kuingia kwenye YouTube.
Hivi umeingia kwenye YouTube sasa, tunaona kwamba umeingia sasa kwa mambo ya kisasa. Alafu upande mwingine kwa nini umekaa muda mrefu bila kutoa new song?
Ya, nimekaa muda mrefu kwa sababu kuna kitu kimenichanganya. Unajua mambo ya zamani, zamani watu walikuwa wanamzoea Bidondo ni mtu wa kuvaa vitu vya maajabu ajabu kama vile comedy ya nini. Mimi nilikuwa nafanya comedy. Lakini siku hizi mbo nimepata meneja yuko Marekani, ya akanambia kama mi tumbele ya kufanya kusema tutumike naye, akani change look. So, nika change look, ndo maana unaona na twist dread naweka sijui navala style za kisasa, lakini sizoei, lakini kuvaa kisasa, lakini nitajikaza kwa sababu tunakwenda na upepo. Naenda kwenye watoto wanaenda ndo naenda, si ndo nouveau generation.
Alafu manager wako ndio kakwambia uvae sijui unavyovaa hapa chini hivi.
Ya, na sometime niko na stylist ananipangia, akiniambia bwana fanya hivi fanya hivi, na nguo gani, nikimuonesha nguo zangu ananiambia vaa hivi, kama unataka kufanya hivi vaa hivi vaa hivi. Niko na dogo na wanaongea na manager sana, wanaambia kwa mavazi utakuwa unamwangalia Bidondo asivae tena zile mavazi za kubania, kwa sababu ninazo nyingi sana zile suruali za huku kibao nini, lakini sometimes wananibania watu ambao natumika nao wanataka nivae suruali za kubana bana, naona kubana bana nakuwa kama dada, jameni, shida.
Yes, wapenzi watazamaji wa Trending Media TV, ule ambaye hajafanya subscribe jaribu kufanya subscribe ili kitu kikue kikali sana na uwe miongoni mwa wale watu ambao watakuwa wakipata kitu chetu kwa mara ya kwanza kikuwa on YouTube. Basi kama hivyo Bidondo, tarehe 10, tarehe 26 mwezi Novemba, mwezi wa 11, ni mwaka jana, mwaka 2019, uliweka kwenye akaunti yako ya YouTube show ambayo ulifanya kule Kobero, yani Muyinga. Ilikuwa ni show inahusikana nini? Tunaona eti ni Bidondo Concert.
Ya hiyo show nilikuwa nataka kupangilia show ya Sosokei, lakini muda Muda ambao nilikuwa nataka kupangilia ikabidi tukakosa uwanja na ukumbi ngambo za huko, ikabidi mimi niende nikaifanyie huko Birimani. Sana mwenyewe nilifanyia huko Birimani, akanambia tuifanye avant. Basi nikajaribu kwenda kuifanya kwa sababu show nyingi za kumkumbuka Sosoke watu wanazifanyia town. Mimi nikaifanyia Birimani, alafu siku hiyo hiyo ya Sosoke kufa ndo nikakuja nikafanya kakitu kadogo hapo kwenye Mbambula na wajamaa tukachangia moya moya vikaisha. Lakini mimi ni mtu ambayo kila nikifanya show lazima nimkumbuke Sosoke kwa sababu ni msanii ambaye kama mimi leo niko Bidondo ni kwa sababu ya Sosoke, na mpaka hivi ningali na Peraps mkubwa wake ningali sambamba, kula ajue, kulala tunilale ajue, yani tuko naye sambamba mpaka hivi.
Huoni ya kwamba kitu cha kuweza kukawia kutoa new song kinakuwa ni tatizo ambalo linakuja kukumba kutokana na kila mwaka kila siku wasanii wadogo wanakuja na kuinuka na kufanya kazi na kutia fora nyingi, inasababisha wale wasanii kongwe ambao walikaa muda mrefu bila kufanya kazi wanakuwa wakipotea.
Ya unajua tatizo gani? Sisi mziki wa zamani situkuwa tunatumia pesa kidogo. Sasa hii miziki ya leo ya bapeti unakutana mtu anatia 4 milioni, anatia milioni 4, milioni 5. Sasa ndio inanishangaza. Sasa mimi hiyo milioni 5, milioni 4 kusema nipate, unakutana iPhone nipige show 3, nichuuze biashara yangu itoke. Unaona? Kama hivi nimefanya video ya mpya, imenichukua milioni 2.5. Nimechukua kipande cha mtai wangu nikaiweka video. Sasa kusema nifanye ingine video na niomba tena nende Tanzania nirangue nifanye nini nifanye ndio nifanye ingine video, na bado YouTube haianza kunilipa. Nadhani sasa nitapata mkataba kwenye YouTube, nikianza kulipia hizo hela nitakuwa naachia kila miezi miwili nakuwa naachia video. Lakini kwa leo vraiment wafanzi wangu samani, nitawachelewesha kuwapa kitu kipya, nitakuwa nafanya miezi 6 kutokana na budget ambayo niko natumia kwa nyinyi kwa muziki wangu haitoki kwa muziki. Pesa zangu ziko zinatoka biashara yangu. Sasa nikitumia pesa nyingi katika muziki, biashara yangu itakuja kuomba. Nadhani watu wanajua kama nilikuwa nafanya Bidondo mikeki hapa kwenye soko ya Jabe, watu wanajua. Nilikuwa nafanya mambo ya manguo Bidondo Restaurant, watu wanajua. Sasa zile pesa zote nikizitia kwenye muziki, milioni 4 milioni ngapi? Sasa mimi nitachuruza nini? Havitawezekana. Inabidi nilikuwa naangalia ile faida yenye inatoka biashara yangu kama ni ya miezi 3 au miezi 4 ndio nafanya video. Mungu akisaidia, meneja wangu akijaliwa, kwa sababu meneja wangu hajakuwa na uwezo mkubwa, akijaliwa na mimi nikijaliwa zaidi na YouTube ikianza kutulipa, haya nadhani kila miezi 2 nitakuwa nawapa mfululizo wa video mpya.
Ilo unasema kwamba kutoa video ni vigumu sana kwa pesa unazitoa kwa biashara yako. Ulituambia kwamba una mtu ambaye anakusimamia kama manager yani. Sasa manager yeye hawezi kusaidia kitu kama hicho?
Meneja sio meneja, watu wanashindwa kuelewa. Meneja ni mtumishi wangu. Yaani meneja tunafanya kazi, tunafanya biashara, nikifaidika zile pesa ndo tunagawa, sio kusema ni sponsor. Pako tofauti ya sponsor na manager. Manager ni mtu ambayo wewe unaleta naye analeta, mnafanya business. Business ikifaidika mnatoa percent. Sasa mimi nafanya video ya milioni 2.5. Hii video nimefanya. Manager alitoa 1 milioni 500, mimi nikatoa 1 milioni. Tunafanya video. Hiyo video tunangoya concert ama tunangoya tuna ndani ya video tumeweka kapibi kanani kidogo, biashara fulani inaleta jina, biashara inatembea. Ikitembea faida tunagawa na manager. Sasa sio kusema manager atakamata milioni 4 yote milioni 3 anaweka video yangu afu yeye asifaidike. Mtu gani huyo?
Inakuwa vigumu sana.
Atakutoka tu. Na ndio maana wasanii wa Burundi wengi hatuelewi maana ya meneja ni nini. Ukimpata meneja unataka umule umule, yeye aingizi kitu. Akikufanyia video 3 anakukimbia. Sasa mimi huyu meneja tumefanya naye mkataba, ni kijana mwenzangu na alikuwa msanii, ni kama vile amesimamisha mambo ya usanii, anaitwa Mdu Hakiz kutoka USA. Sasa tunafanya biashara, niweke aweke, tufanye kazi ilipe, tunimpe pursa yake na mimi nichukue pursa yangu.
Na huyo MD Hakizi ambaye unamsema ndio mlifanya naye kazi.
Tumefanya naye kazi ya chunga mrembo. Hii kazi tu kwa sababu nilikuwa nataka rapu, nikamtafuta Bface ya kukua karibu, ikabidi nikaona nyimbo kuiachilia, nikapita nasema manager weka rap hapa, tukapita tunaiachilia direct tu.
Unaandaa lini kufanya collab na mwanamuziki mkubwa pia kama Kongwe kama wewe pia hapa kwenye muziki wa Burundi?
Ya kwa hapa nilikuwa naandaa kufanya kazi na Farias tu kwa sababu akina Lolilo wote, akina nani wote, wasanii wote, presque wote hapa Burundi nishafanya nao collab. Sasa nilikuwa nataka kufanya, palikuwa panabaki Fizo, na baada nikitoka WCB Kwa sababu nitaenda, tumeongea na Liza, nitafanya nyimbo moja na Liza. Nikitoka huko tafuta nakuja nafikia tena Mbantu Boy, nitafanya nyimbo na Zebale Baba.
Ndio Big Fizzo.
Ya, mimi namkubali kwa sababu ni mtu mwenye tunakutanisha ya kiakili, kimaongezi ya kifamilia, kiidia na kikazi pia.
Unasema kwamba umefanya kazi na wanamuziki presque wote. Unasema kwamba wasanii karibu wote wa Burundi ulifanya nao kazi, sijui bado Big Fizzo tu, ila kuna wengine msanii ambaye sijamuona. Cause nimeshaona wasanii wengine kama Lolilo umeshafanya naye kazi na Black J alikuwepo kwenye kazi yako siku za nyuma hivi, yani bado hata, yani hivi miaka 5 takriban imeshapita, ila sijamuona msanii kama Sat-B Satellite. Ni msanii ambaye anafanya vizuri na yeye nchini.
Ya kuhusu huyo msanii, kwanza ni mdogo wangu, siwezi kuweka beef naye kwa sababu anajua kama na mimi na niliwahi kumchukua mkono katika watu ambao walimchukua mkono, sio mara moja, kama mara tatu mimi nimemchukua mkono, namuonesha hapa, hapa ni hapa, hapa ni hapa, anajua. Na kwenye jukwaa waliwahi kumziwia asiimbe, angalia underground, mimi nimempeleka nikamwambia kama huyu aimbe na mimi siimbi, anajua na watemwe wako. Lakini palitokea bifu, najua amekuwa kama vile Diamond anakuwa pako kina Professor J kina nani anakuwa, lakini ilitokea siku moja kwenye show ya Dunda na Buja, basi ilitokea vurugu, kanisuguma hivi, kachukua microphone kataka kuimba, na wakati ilikuwa anafikia wakati wananiita Bidondo, zamu yangu ya kuimba, ikaweka bifu na bodyguard wake wakanishika vibaya, na mimi nilikuwa na wangu, basi nikakataza. Palitokea vurugu kubwa sana. Sasa kujifikiria kama kaka nimemkosea wakati wake yeye wa kuimba, mimi nimeenda kuimba kwa nguvu zangu kwa kufosi, acha nimtafute kaka nimuombe msamaha. Akaendelea tu na mambo yake. Ya mimi nimemuelewa kwa sababu ni kijana, ni damu ya moto, ni muda wake. Nikaweka bifu, lakini mwisho watu wanishauri hapana, we ni mtu mkubwa, huwezi kuweka bifu na huyu ni mdogo, japokuwa na chata na success za siku mbili siku tatu, huwezi kuweka bifu, wewe fanya mambo yako, fanya biashara yako, pambana na muziki wako. Basi nikaongea na meneja wake hivyo Kent P, tukaongea, akanambia kaka, unaona pale walikuwa walimuonea, sijui Fizzo alimpa muda mwingi, yeye wakataka wampe dakika 15, ndio ilitokea vile. Basi nikasamee hivi, tunaongea tuko rafiki, hai hai, lakini mpango ule na ndio ulikuwa wakati wa kufanya naye, ilikuwa wakati wa mimi kumtafuta tufanye naye collab. Nikapita na Vican City, lakini sijafikiria, lakini nadhani nikitoka mambo yangu huko Dar es Salaam naweza nikafanya na Fizzo, nikifanya na Fizzo inshallah tukikumbana kusiriku ya pie tutafanya. Sina bifu na mtu, mimi na bifu na njaa.
Tukushukuru kwa kuweza kuchukua muda wako na kutupatia ili tuweze kuongea mawili matatu.
Aya, asante sana, peace sana. Kwanza nashukuru. Kwanza ni watu wadogo, mkikuwa kama nyinyi ni watu wadogo wa kumkutana msanii sehemu alipo mnamoja, kwa sababu hamtaki kumsumbua mambo ya déplacement. Unaona, kwa sababu wengine ma TV unaambia bwana nikutane niko hapa, ni mama unakutana samu ya msanii mfukoni akiliki. Niko nasemesha ukweli. Ifo mko mnasaidia wasanii, mko mnatumika kama ba journaliste wa zamani, ba kina Excela, ba kina nani. Alikuwa anamkutana msanii sehemu iko, anamuoji mambo yake ndo anaenda kuyapitisha. Wewe utamuita msanii sijui niko Kabondo niko wapi, Samu hana hata hela ya déplacement. Sio kusema kama mimi naikosa, lakini nalilia wale wasanii wadogo. Utamuita yeye, unamuita hana hata lari ya bajaji. Unamsumbua. Anaamua kupiga ya pie. Jasho anafika kwa televizio, jasho shamkatika. Bwana, mnamaliza kipindi anajifentesa mwenye na kuola, anaanzisha tena na mguu. Hapo unakuwa unamsumbua. Ilfo sasa kama unahitaji msanii, unakuwa unajidebria, unamkutana sehemu iko, mnatafuta sehemu nzuri unamuoji. Kama TV yako kwa mfano iko Charama huko. Sometimes unanipigia simu, sina déplacement kwa huko Charama, niko fomu mfuko. Taanza na mguu hapa mpaka Charama. Nafika kwenye TV jasho shanikatika. Bwana, nilikuwa hapa hapo naona nilifanya tize, kumbe sio tize, nilikanyaga na pie na mguu. Natetea sio kusema nazikosa, lakini naweza kafika na mimi na wakati na kichana na mguu. Sasa nilikuwa natetea tu wasanii wadogo na nafurahia TV yenu kwa kutana, mnajitolea muda wenu kwa kunikutana hapa. Ningependa watu msikose kwa sasa nikumbushe kwa TV.
Wafanye subscribe Trending Media TV.
Msikose kufanya subscribe ku Trending Media TV. Bidondo naipenda sana, pia nawapenda.
Na kazi yenu naipenda zaidi sana, asante.
Ukishindwa kufanya subscribe kwa Kiingereza unafanya hata kwa Kifaransa s'abonner, yote ni sawa.
Usimuoni ule ya ule anapendeza, asikutishe, asikutishe, mimi nataka kuwa nawe, mijana chamu nakupenda, wozene katale mimi. Rap, msikosi kufanya subscribe kama kawaida. TV, tuko TV yenu ku
Trending Media TV.
Trending Media TV inawapenda sana. GenerenchaBidondo nawapenda sana, asante.
Yes, tulikuwa naye GenerenchaBidondo, ni Trending Media TV, ni Rossynahayo on the mic, behind the camera tuko naye John Mabu. Bye, tukutane next interview.